Nimepata bahati kukutana na Kadege Master Shibobo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, ni fainali kombe uwanjani. Kadege, mambo vipi?
Namshukuru Mungu sijambo kabisa.
Uko vizuri mzee wangu?
Ah, salama kabisa.
Uzima upo eh?
Ah, salama kabisa.
Bwana, muda huu mnakwenda kuingia uwanjani na watani wenu, nini hasa ambacho nakwenda kuwaambia kuelekea kwenye mchezo wa kukata na shoka kweli kweli huu?
Ah, kwa haraka haraka si kama kawaida kawaida, sisi kila siku tunaongea kwamba sisi tumekwenda kulifuata kombe letu.
Ndio kombe lenu.
Tunakwenda kulichukua kombe letu. Kwa sababu kombe letu ni la kwetu.
Okay. Ndio.
Na ninarudia tena, haya makombe ya Tanzania lolote ukiona tu Yanga ipo, Yanga anachukua tu.
Okay.
Wale walipotuambia tu kombe la Muungano kwamba hili tunakwenda leo ndio finali yenyewe. Basi tumelichukua, hakuna mwingine wa kuchukua. Kombe letu.
Du.
Kwa kombe letu tunaweza kulichukua na linalo. Hiyo sasa kama na mke wako na wewe. Yaani mke wako kama mke wetu amesafiri. Ameenda Zanzibar. Kwa hiyo tunamfuata tunamrudisha hapa. Wewe kombe atachukua nani? Simba bwana uwezo kuchukua kombe hilo, mimi nakwambia.
Simba amejipanga, Simba ya kina Libasse, Simba ya kina Suleiman Mwalimu, Mpanzu amerejea kwenye form, Chama yule ambaye kwenu kuonekana sasa hivi anang'ara kweli kweli. We uogopi?
Hapo unaogopa nini? Na wakati Chama alikuja Yanga akashindwa. Kibabage alikuja Yanga akashindwa. Huyo unasema sio Elie Mpanzu nani? Kwanza Mpanzu wenyewe anajua kabisa. Elie Mpanzu damu ya Yanga. Wewe rafiki atacheza kwa kiwango cha juu huyo leo. Nimekwambia hivi, kocha wa Simba tayari mpelekeni mabegi yake, leo biashara imefika mwisho. Yaani Yanga tuna mpango kumfukuza kocha mmoja baada ya mwingine.
Nini hasa ambacho kinakupatia jeuri Kadege Master Shibobo kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Sasa Yanga si bora jamani. Yanga ilisajiliwa kwa sababu ya AFCON na ligi ya mabingwa ndio ilikuwa kile kikosi. Lakini kwa sababu ligi ya mabingwa tumeishia makundi. Sasa tumerudi kwenye ligi, hakuna atakayepona. Ndio maana nimekwambia, yaani Simba leo kama atafungwa goli 3, basi ashukuru. Kocha wa Simba leo ataondoka, Matola leo kibao chake kitaishia hapo. Msemaji wao Mohamed nani sio nani wewe Ahmed Ali sio Ahmed Ali huyo.
Ahmed Ali.
Huyo anaogopa ogopa marefa mara sio nini mpaka anasababisha marefa anatoka Kenya huko. Leo biashara yake ndio inaisha. Kwanza mshamshtukia kwamba nuksi toka kaingia Ahmed Ali, Simba hajawahi kutangaza kombe. Sasa wao wanahangaika na marefa, bwana mshtukie huyu kwamba ana nuksi, wao wanahangaika na marefa. Basi leo biashara imefika mwisho. Watamshtukia na anafukuzwa. Msemaji kibarua chake kimefika mwisho. Mimi nakwambia tungojeni mpira uanze hapa.
Nini unawaambia mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu wa leo? Wengi wanakata tamaa, wanaona kama vile Simba watukubali kabisa, Simba watuang'ang'ania kwa sababu wamewafunga mara nyingi. Wanahisi kwamba leo huenda ikawa zamu yao na wao wana Yanga kulia na kuumia, sio kulia tu, kile kipigo cha paka lililokuwa mboga, kipigo cha mbwa mwizi.
Ninachosema mimi kwamba mashabiki watakao kuwa Dar es Salaam huko, sio wapi, Pemba wapi, kesho tukusanyane pale Zanzibar Unguja pale. Hao wengine tungoje hapo Tanzania bara hapa. Hapo kila lakini mimi nitaondoka. Lazima niende Unguja. Muda wote kuanzia sasa hivi. Kwani kishafika mimi lile kombe kesho sisi tuna gwaride linaanzia pale bandarini. Tunapita Msimbazi kulipeka kombe Jangwani. Kombe achukue nani? Kwa hiyo kwambia kwamba kesho wakusanyike, watungoje pale bandari, sisi tunakuja na kombe. Yaani sisi tufungue na Simba sisi. Nimekwambia Simba ishindi mpaka 2040 50 huko. Yeye ataendelea mara marefa wabaya, mara si waamuzi wabaya, si mara si nani makocha wabaya. Na makocha hawa wataendelea kufukuzwa kwa sababu ya Yanga kama kwa mtindo wenyewe huu. Tumeshaanza na Mbeya City kafukuzwa kocha. Leo yeye kafukuzwa kocha Simba. Tutakutana naye JKT atafukuzwa, tutakutana naye Prison atafukuzwa, tutakutana tutakutana naye kocha atafukuzwa. Kwa kipigo atachukua na kipata kutoka kwa Yanga. Mimi nakwambieni.
Nini hasa ambacho kinakupatia jeuri na kiburi cha namna hiyo wakati Simba inaonekana kuwa bora kweli kweli? Wewe maneno hayo unayatolea wapi, ama ndio shabiki tu kazi yake kuzungumza, bwana mzee wangu Kadege?
Sasa Yanga si bora. Yanga kwanza ni kikosi bora. Ina wanachama bora, ina viongozi bora, ina wazee bora. Wewe unaweza kupata matokeo. Wewe OKELLO mchezo. OKELLO unaweza ukakaa hapa Temeke pasi hata kama ukiwa wewe Kigamboni inakukuta huko huko. Ukiwa Mbagala inakukuta huko huko. Ukiwa Chamazi itakukuta huko huko. OKELLO mchezo. Wao wanatokaje hapo?
Nyinyi mna OKELLO, wao wana Libasse.
Nasema hivi, huyo Libasse tulimuona alivyomsumbua siku ile Mohamed Hussein. Tulimuona. Na ndio maana tumekaa kikao. Utamwona kama atacheza kwa kiwango cha juu huyo. Ya leo mtashangaa, mtajua ndio Libasse huyu au sio. Nyinyi hamjui Yanga vizuri. Yanga jamani, Yanga ina mipango hivyo nyinyi. Yanga ina mipango hivyo. Ndio maana nimewaambia watu hata kila bingwa mwakani inakuja hapa kwa ajili ya Yanga. Sawa bwana. Ndio maana mna kila siku naambia kila bingwa atakuja kwa sababu ina mipango. Wazee tumeshakaa kina mzee Kadege, tumemaliza mechi. Kilichobakia ni kutumbukiza tu. Kwamba tunataka ngapi? Tuchukue kombe tuje nalo hapa. Kombe lile halitoki Jangwani lile. Sijui nisemeje sijui. Halitoki lile ngo hata mfanyeje.
Simba uiogope hata kidogo? Hebu niambie, Simba inakutisha wapi? Yaani wewe mtani wako wapi ambapo ndo anakutisha unaona labda hapa iko vizuri? Ni wapi?
Sasa Simba kwa sababu dirisha dogo hili. Dirisha dogo ile wachezaji walioingiza sio Libasagwe, si nani kidogo.
Kweli wameleta ile changamoto. Ndio maana Simba sasa hivi wana uhakika, wanajifanya kwamba wamefungia fainali wanaweza kuchukua kombe. Lakini kwambie huyo ni basi ya gwe, si huyu nani, si huyu nani. Hao utawaona leo Yanga waachi kombe. Kwanza mwiko wa Yanga kama alishasemaga kwamba Yanga ukiwekea chochote hata kama tunagombea viatu, Yanga waachi. Yaani kitu cha kutangaza zawadi tu, Yanga waachi. Kwa hiyo kombe, yes, nisemeje sijui. Yaani Simba labda sio karibu ile kombe. Lakini kwa mpira hivi uwanjani, yaani wachukue Simba, yani Yanga naondoka hivi hivi.
Yeah.
Mamangu mzazi mimi si nisemeje sijui. Mimi nahama hapa Dar es Salaam. Mimi nakwambia haitokei na haitatokea. Hamtakuja kuona katika maisha yenu.
Du.
Yaani nakwambia haitatokea, yaani nakwambia haitatokea. Yaani sijui nisemeje sijui. Yaani wachukue kombe kabisa anatangaza.
Leo mtani amepona pona ngapi leo?
Akifanya mchezo kapigwa tatu ashukuru.
Tatu ashukuru.
Nimekwambia kapigwa tatu ashukuru. Nyewe waandishi habari hivyo Yanga amechukuliaje? Yanga kila namba anacheza tatu. Unaona Mama Hussein sio majeruhi leo. Anakuja Boka anacheza vipi kama Mohamed Hussein. Okello ndo kawaka, Pacome kawaka, Nzengeli kasema mama yangu ndo nawaumiza leo. Kwa leo moto unawaka. Nimekwambia wakifungwa tatu washukuru. Na hiyo wanafungwa leo, wanafungwa na kishikutu hapo tarehe 3 hapo. Ndio maana nimekwambia hivi kocha wa Simba kibarua kipata majani, Matola kiwake kipata majani, msemaji wao Ali Kamwe nani huyu sio Mediani kibarua kipata majani.
Ahmed Ali.
Yaani hao wote wachukua mabegi yao waende bwana. Mimi nimekwambia, nasema kocha wao kila anayekutana na Yanga, kocha anafukuzwa. Marefa wabaya. Kama hivi katoka refa Kenya. Yule Msomali tunaonekana hafai. Wanahangaika tu wanarukaruka. Lakini nasema hivi, kurukaruka kwao ndo maharage kuiva kwao. Yanga kama kafuata tu mke wake kwamba alisafiri, sasa njoo. Jamani, hivyo mke wako mfunga ndoa Kikristo. Wewe Roma unajua vizuri. Mkishafunga ndoa na mke wako, hiyo biashara ndio imekwisha, mgoje kifo tu.
Na wajua.
Sasa umesafiri, urudi. Sasa umefuatwa twende, unasema tena kombe libaki kule. Wewe unafahamu mchezo nini? Kombe Jangwani, kesho gwaride kutoka pale bandari pita Msimbazi pale, napiga gwaride pale mpaka Jangwani. Nikiwa na mimi mwenyewe mzee Kadege.
Lakini mwalimu wa Simba Steve Barker anaonekana kuwa mwalimu bora kwenye mbinu. Yaani mbinu zake mara nyingi zinaleta matokeo chanya.
Yaani nyinyi mnashindwa kuelewa jamani. Jeshi na mpira vitu tofauti. Yule alikuwa mwanajeshi, jeshi la anga sio Afrika Kusini. Sawa bwana. Baadaye katika kwenda kwenda sio amestaafu, si imekuwaje huko jeshini, ndio anakuja kwenye mambo ya mpira. Yule anajua mpira yule. Yule ni mtemi, tunamwona anavimba vimba, tunavimba vimba, mpira unavimba vimba. Anachukua goli nyingi yule. Unachukua goli nyingi pale mtashangaa mamangu. Lazima nakwambieni. Yaani mtashangaa, mtajua Yanga kiboko. Na mimi nimeongea na Nzengeli yule. Sababu mimi najua Kifaransa, najua mimi Kifaransa, najua Kiingereza, najua Kiitaliano. Nimeongea na Nzengeli kasema hawa ameshaanza kunidharau. Pacome akasema hawa anaanza kusema kiwango kimeshuka. Nataka niwaonyeshe wajue kwamba Pacome kafuata nini katika nchi hii. Leo wanalia hao. Mimi nimekwambia wanalia kwa goli nyingi. Tena tunapiga kote kote. Tunapiga pamoja Samura nako tupeleka jeshini sio pale, sisi tumeshaingia tumeshamaliza mechi. Kilichobaki ni kuwakandamiza tu, na leo mnachukua lile kombe pale tunakuleta hapa. Si hatuachi kombe, nimekwambia hata kama tutagombea saa. Yaani tugombee saa. Hii saa tugombee. Yanga waiachi.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wenu.
Neno moja kwamba watu wakusanyike, nimekwambia pale bandarini tukalishangilia ile kombe, kombe tunachukua sisi. Hakuna kuchukua kombe. Yanga kubwa kuliko Simba jamani. Na ndio maana wanahangaika. Simba wanahangaika. Mara refa huyu, mara sunani, mara sukafungiwa huyu. Watu wanafungiwa kwa sababu ya Yanga hivyo. Hamna kitu kingine hapo. Yanga italeta matatizo, watu watafukuzwa kazi.
Sawa.
Yaani vibarua vya watu ndio vinaishia hapo. Leo ndo kabisa kabisa leo, kwa sababu nimekwambia hivi, watu wamepania kuanzia wanachama wa Yanga, mashabiki, wazee, sisi kikao tumeweka sababu ya mechi hizi mbili ili tuwaonyeshe kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu yote hapa Tanzania. Mtaona kama tunazionea hizi timu. Sawa bwana. TFF nao wanasumbuka na watu wanamkataa refa na kwenda kutafuta refa kutoka Kenya, si refa kutoka Morocco. Wa nini hao marefa ndo hao hawa. Sasa nikwambie refa hata kama angekuwa leo Mediali, si mshika bendera, si nani yule, si Mo, si upande wa kushoto kule, si nani mshabiki gani, si wa Simba, si mchungaji, si nani au si Mkisugu ashike kibendera upande mwingine, bado Simba wanakufa tu. Kwa sababu Yanga bora na Yanga ndani, nje, kati, juu, wapi kote tumewabana, wana ujanja hao. Kuishi naye yao.
Bwana Kadege, umetisha sana mzee wangu.
Sio nimetisha, nimekwambia hivi, wewe mwenyewe na hata mwenyewe kama una uchembechembe wa Simba, bora tuje Yanga jamani. Huko alije kombe hata moja huko. Huko jamani hamna hata kombe moja nimekwambia mimi.
Sawa.
Hiyo hamna kombe hata moja jamani. Yeye mwijui Yanga vizuri nyinyi. Mngejua mipango ya Yanga, nyote mngekuwa Yanga hapa Tanzania hapa. Yanga na mipango bwana. Na ndio maana hata wabunge wengi kule unakuta wote wapo Yanga. Wabunge wako kama 340 hivi. 320 wako Yanga.
10 tu.
Hao ndio wako Simba na juta juta hao. Na kuna wengine nawajua siwataji kwa majina tu.
Du.
Yaani wanatia huruma. Wewe ukichukuza Yanga, yaani ukichukuza Yanga hapa Tanzania. Si unaona yule huruma, si huruma, huruma. Si unaona anatia huruma. Kashatia huruma yule kakili. Kwamba jamani nimekosa kibarua, hana kazi, hana watu hawamtaki, hata akipita mtaani wanamuona kama yani haeleweki eleweki. Nikamwambia tutafunga mpaka riziki ya kula wewe, tutanie sisi. Wewe tujui vizuri sisi.
Du.
Ishi naye nimekwambia huruma wewe, bahati ya huruma wewe. Na leo anashangilia Yanga. Si alitumwa wewe.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kadege.
Pacome. Haya, asante sana, Tutaonana.
Bwana, wakati mwingine mzee wangu, shukrani sana. Asante baba.
Haya.
Bwana ni Kadege Masa, mimi naitwa Cisco na hii ni Kings Media. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena pale pale wapi? Panaitwa visiwani Zanzibar kwenye fainali ya Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, nani kubeba kombe? Tutapata majibu baada ya mchezo kutamatika. Chao.